E bwana, Harmonize siku ya leo amefanya kitu ambacho ni cha tofauti kidogo na kuwakosha baadhi ya mashabiki zake kutokana na kile ambacho amekifanya katika kampeni za CCM kumnadi mgombea urais Daktari Samia Suluhu Hassan pale Ruangwa, ambapo miongoni mwa performance ya nyimbo ambazo amezichapa Harmonize kwenye jukwaa ambalo alipewa nafasi pia kama mshereheshaji katika kampeni hizo za rais ni kuimba wimbo wa Diamond Platnumz, wimbo ambao ni wa Chama cha Mapinduzi ukiwa unaitwa Namleta. Ukumbuke kwamba Harmonize na Diamond Platnumz ni watu ambao wamekwisha wahi kufanya kazi kama mtu na bosi wake, kwa maana kwamba Diamond Platnumz amekwisha wahi kuwa bosi wa Harmonize, lakini vitu vingi sana vilitokea, mambo yakawa ni mengi na vitu vikawa ni vyeusi zaidi, lakini today bado Harmonize anaonekana kufanya kitu cha tofauti ambacho pia watu hawakutarajia kwa kiwango kikubwa kama ingeweza kufanyika na ingeweza kuwa rahisi kiasi hicho. Drop your comment kwenye comment section hapo, niambie maoni yako ni yapi kuhusiana na hiki ambacho amekifanya Harmonize, lakini pia nakupatia kipande cha kile ambacho amekiimba kwenye show hiyo akiwa pale Ruangwa kwenye kampeni za CCM kumnadi mgombea urais. Mimi ni Joseph Makori, Mr. P, Mr. Producer all the way from 91.7 Mazingira FM Radio. Chawa.
Namleta raisi, namleta mwenyekiti, namleta.
Weka bendera juu,
Aha.
weka bendera juu, wana Ruangwa,
Ruangwa namleta raisi, namleta mwenyekiti, namleta. Olololololo. Ruangwa mimi namleta raisi, namleta jemedari, namleta.
weka bendera juu, wana Ruangwa.